Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Ya, nikisema Sanjay unasema Doa, yani Sanjay Doa. Na hii ni Mtoto wa Neema TV. Nimekuletea TV yako pendwa kiganjani mwako papo hapo ulipo, yani YouTube channel Mtoto wa Neema TV. Mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, kama nilivyokula kiapo kwako kwamba sitapata usingizi mpaka nihakikishe umeburudika, umefurahi, umecheka na pia umeelewa chochote kile ambacho ulikuwa huelewi. Leo hii nipo na the super rapper wa maeneo yetu, wa mazingira yetu, sema Young Dee. Nataka nipige na story mbili tatu kutokana na shughuli au jiko tuloliwasha kwa siku ya leo, maana jikoni kuna wimbo mkali sana ambao unaandaliwa na Brother Joshua Promise akiwa amemshirikisha nguli kongwe wa mziki wa Bembe to the World, sema Nyago Beberu. Hii kitu ni kali sana. Una maswali mengi sana unajiuliza, inakuwaje gospel wanafanya na Bembe to the World? Majibu yako ninayo, lakini hem tule story kwanza na Young Dee. Vipi brother?
Safi.
Kama kawa?
Kama kaa.
Shwari nakuona mzazi.
Nipo natulia.
Au sio? Brother, leo tulikuwa studio pamoja na Joshua na Nyago. Wana jambo lao walikuwa wanalifanya. Lakini bila shaka wewe na Nyago mnafanya kazi katika kampuni moja. Leo hii imetokea sio wako Nyago kwenda kufanya kazi na msanii wa gospel. Kwanza unazungumziaje tukio hilo la Bembe to the World kuanza kujiingiza kwenye unyayo wa gospel?
Cha kwanza unajua sisi ni wasanii. Kwa hiyo hata ukiwa unaimba gospel, wewe ni mwanasanaa, unaimba muziki. Kwa hiyo tuseme gospel ni kama idea, mimi mwenyewe nishawahi kuimba gospel. Nishawahi kuimba gospel, kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa sababu nyimbo inatakiwa. Kwa hiyo ikija nyimbo yoyote ile, iwe gospel, iwe rumba, iwe nyimbo ya aina yoyote ile, sisi tunafanya kwa sababu ni kazi yetu. Yeah, kwa hiyo ni jambo la kawaida kufanya gospel, sio kwamba ndo amekosea au sio kwamba ndo amehama kwenye gospel, hamna. Na amefanya tu kwa sababu ameshirikishwa na ni idea yani imelazimika aimbe kwa sababu ameshirikishwa na mtu wa gospel. Yeah.
Okay, kazi inaitwa Bado Sana, na aliye upande wa mstari wa bado sana kuokoka si mwingine ni Nyago, na aliye upande wa tuokoke vijana wote tuache uovyo ni Joshua Promise. Kile alichokizungumza Beberu Nyago kwamba yeye kuokoka bado sana, ili swala kweli ni kutoka moyoni au linafanyika ni kazi?
Anafanyika, yani inafanyika kwa sababu ni kazi. Ila ikifika wakati wa kuokoka, unajua kwenye miaka yetu sasa hivi, mimi nikisema mimi kama mimi, kuokoka kwa miaka hii nilio nao sasa hivi inakuwa ni uongo. Yeah. Kwanza mimi kiundani mimi naweza nikasema mimi kama mimi nimeokoka kwa sababu sina uovu wowote ule unaofanya. Tofauti na kazi ya muziki, hiki ni kipaji Mungu amenipa. Kwa hiyo sio kwamba eti nakosea, ni kitu ambacho Mungu amenipa, ni kipaji changu, kwa hiyo ni lazima niimbe, nifanye kile ambacho amenipa. Kwa hiyo kuokoka kupo ndani mwangu. Sasa kuna kuokoka kwa tofauti sasa, yani kuna kuokoka kwa mtu ameanza kuimba gospel, mtu ameingia kanisani, mtu anafanya hivi, na kuna kule kwingine kuokoka kwa mtu afanye maovu yoyote. Kwa hiyo kwa tofauti.
Young Dee, hebu kwanza mfafanulie au umueleweshe mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV. Maana Nyago Beberu ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana, ni mtu ambaye ni msanii ambaye anakubalika vikali kweli hapa katika mazingira yetu ya Bembe to the World. Sasa leo hii amekwenda kufanya mziki wa kwa jina la Yesu. Unawaambiaje mashabiki zake wale ambao anaruka nao kila siku? Waambie neno kwanza, wasije wakaamini kuanzia leo kwamba Nyago tumemkosa, Beberu kuanzia leo ameanza kuimba gospel.
Unajua neema kama neema, tuseme kama upako kama upako, anakujaga tu mtu ajuage. Sisi tunaweza tukaongea ya kwetu kwamba Nyago ameimba gospel hatoama, au ndo vile ameimba tu gospel kwa sababu ni idea. Akafanya kweli yeye mwenyewe amezamiria kwamba nimefanya kwa sababu ni idea. Lakini ikaja hapo mbeleni, ikaja kutokea Nyagoman huyo hapa akaokoka. Kwa vile neema ilivyokuja, Mungu amemshukia, amemwambia kwamba okoka mtoto wangu. Kwa hiyo yote inawezekana, ni ile kwamba ila kwa sasa hivi tunaweza tukasema sisi kama sisi amefanya kwa sababu ni idea, amefanya kwa sababu ameshirikishwa na mtu wa gospel. So kama atatokea mengine mbeleni, ni vile tu Mungu ametaka. Yeah.
Asante sana brother Young Dee. Majibu yako ni mazuri na natumai kwamba mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, popote ulipo, unaposikia sauti ya Young Dee na comment zake za kuhusiana na wimbo wa Bado Sana, unaelewa kitu kutokana na featuring au collab ya Beberu pamoja na Joshua Promise. Lakini brother Young Dee, mimi nakuuliza tena, unavyosikia key au touch au uimbaji wa Joshua kweli na mnavyojijua nyinyi kabisa, maana nyinyi bwana Team Beberu nyinyi ni mabingwa wa muziki wa Bembe to the World. Nyinyi kabisa mnafanya kazi kubwa sana inayokubalika. Kweli hii sound ama hii sauti ya bwana Joshua inastahili kufanya featuring na nguli wetu Beberu, au unazungumzaje swala hilo wewe?
Yeah, ndio inakubalika na ni nzuri sana kwa sababu mimi nilivyosikia nyimbo ni nzuri sana. So yeyote yule atakayesikia tofauti kwanza na mimi, lazima atakubali nyimbo maana ni kali sana sana sana. Na na imani kila mtu ambaye atakayesikia ikipostiwa tu lazima mwenyewe atakubali. Yeah, wamefanya vizuri, kila mtu ameimba vizuri, Joshua ameimba vizuri pia, Blaza Nyago pia na mwenyewe ameimba vizuri sana. Kwa ngoma ni kali. Yeah.
Asante sana. Na msikuchoshe mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, manake bado naendelea huku na huku kukusanya komenti kutoka sehemu mbalimbali, wasanii pamoja na jamii, tupate kuzungumza kitu kutokana na hili ambalo nguli wetu Beberu ameamua kutusurprise kutokana na hali ambayo tulikuwa tunamjua kama king wa Bembe to the World. Leo ameweka key katika jina la Yesu. Leo ameweka sauti katika mziki wa Injili. Endelea kutembea na mimi. Na ninachokukumbusha tu ni kwamba mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo usikate, nifate. Nikisema Sanjay unasema Doa. Kwenye kamera niko na Brother G. Ciao.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.